Something tonight, my friends.
Lakini ngoja nikwambie kitu jioni ya leo, rafiki yangu.
None of those names can save you.
Hakuna yoyote kati ya hayo majina anaweza kukuokoa.
Science will not save you.
Sayansi haitakuokoa, pesa haitakuokoa, serikali haitakuokoa, haitakuokoa, hakuna mhubiri atakayekuokoa, hakuna pope atakayekuokoa, hakuna nabii atakayekuokoa, hakuna Mungu atakayekuokoa.
Money will not save you. Government will not save you. Technology will not save you. No preacher will save you. No pope will save you. No prophet will save you. No idol will save you. And let me tell you why.
Lakini ngoja nikwambie kwa nini.
Want to know why none of them will save you?
Unataka kujua kwa nini hakuna yoyote kati yao anaweza kukuokoa?
If you want to know, let me see your hand.
Kama unataka kujua, naomba kuona mkono wako.
None of them will save you because none of them can save you.
Hakuna yoyote kati yao atakaye kuokoa kwa sababu hakuna yoyote kati yao anayeweza kukuokoa.
Do you not know why none of them can save you?
Hujui yoyote kati yao hawezi kukuokoa
Because none of them have eternal life to give.
kwa sababu hakuna yoyote kati yao ambaye anao uzima wa milele wa kukupa wewe.
I remember years ago I was preaching in India.
Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita nilikuwa nahubiri India,
And India is a very big country.
na India ni nchi kubwa sana,
And we were having very big crusades.
na tulikuwa tuna mikutano mikubwa ya Injili.
And one night, the crusade went until about midnight.
Na jioni moja mkutano ulienda mpaka usiku saa 6.
Don't worry, we won't go so late tonight.
Usiwe na wasiwasi, hatutoenda mpaka saa 6 leo.
But I was very hungry.
Lakini nilikuwa na njaa sasa.
And my stomach was growling like a hungry African lion.
Na sasa siku hiyo tumbo likawa linanguruma kwa njaa kama simba mwenye njaa wa Afrika.
And so I said to my team, I said, let's find a restaurant.
Na hivyo nikamwambia timu yangu, hebu tutafuteni mahali kuna mgahawa.
They said, no, no, everything is closed.
Wakasema, kila mahali pameshafungwa sasa hivi.
I said, let's drive around and look.
Nikamwambia hebu tuendeshe gari tutembee, tunaweza kutafuta mahali pa.
And finally we found one little place that had the light on.
Na hatimaye tukafika mahali tukakuta kuna mgahawa bado taa inawaka.
And we were very pleased that they were still open.
Na tulifurahi sana ya kwamba bado wako wazi.
We sat down at the tables.
Tukaketi katika meza.
A waiter came, a server, and he brought us our menus.
Mhudumu alikuja na akatupatia zile menu zinazoonyesha vyakula vilivyopo pale.
And when I opened up my menu, I got a shock.
Na nilipofungua ile menu nikapata mshtuko.
There were no pictures.
Hakukuwako na picha.
And everything was written in some funny Indian language.
Na kila kitu kilikuwa kimeandikwa katika lugha fulani vya ajabu ya Kihindi.
And I didn't know what anything was.
Na mimi sikujua nini ni nini.
But I was adventurous.
Lakini mimi unajua ni mtu ambaye ni wa kuthubutu sana.
I had an idea.
Nikapata wazo.
I said to the server, I said, sir, tell me something.
Nikamwambia yule mhudumu. Nikamwambia hebu niambie kitu.
What is the best meal in this restaurant?
Chakula gani kilicho kizuri kabisa katika mgahawa wako?
And he said, oh, you would love it so much.
Akaniambia, oh, utakipenda sana.
He said, it's a wonderful meal.
Akaniambia ni chakula kizuri.
He said, people come from all over India to eat at this restaurant to taste this dish.
Akaniambia watu kutoka India kila mahali wanakuja kuonja chakula cha mgahawa.
It is so wonderful.
Ni kizuri sana.
You would love it so much.
Utakipenda sana.
And I said, oh, this sounds wonderful.
Nikamwambia, hii inaonisikika vizuri.
I said, sir, please bring me this wonderful meal you told me about.
Tafadhali niletee hichi chakula ambacho umeniambia.
And do you know what he said to me?
Na unajua nini alichoniambia?
Do you want to know?
Unataka kujua?
He said, I'm very sorry, sir.
Nikamwambia, utanisamehe sana mzee.
We don't have any of that tonight.
Jioni ya leo hatuna hicho chakula.
And that night I learned a very important lesson.
Na jioni ile nikajifunza somo la muhimu sana.
Do you want to know what it is?
Unataka kujua nini ambacho kilikuwa nini?
You cannot give what you do not have.
Hauwezi ukatoa usicho nacho.
Everybody say that with me. Say, you cannot give
You cannot give,
Kila mtu aseme huwezi kutoa
huwezi kutoa what you do not have.
what you do not have.
kile usicho.